Leo kuna mchafuko chafuko mingi sana kwa magazeti ile nimeweza kuona siku ya leo. Nimeweza kuangazia mengine kwa redio ile nilikuwa, lakini pia ningesema wacha nitoe in full report kama mzee, kama vile ningefikiria ingetakikana tukae kwa njia gani. Ya kwanza, nimeona kuna mchanganyiko wa siasa nyingi ambaye inaendelea kati ya, inasemekana magazeti, kati ya Deputy Rigathi Gachagua na pengine na president. Na mimi kama mzee wa boma nikaona ni mzuri kuangazia na kuweka maneno kwa wazi vile ilivyo. Na mambo pia Rift Valley nimeona mvurutano, ni nani atamiliki Ruto akiondoka na nini. Ningetaka kuzungumzia mambo haya ikiwa pande ya Rift Valley na pia pande ya Central na nchi kwa jumla, kwa maoni yangu. Ya kwanza, ningetaka kwanza nichukue nafasi ya kushukuru Kindiki, waziri wetu wa Internal Security. Mambo yale yalikuwa akinisumbua nikiangazia mambo ya huko watu wakiuawa wapi huko Mpeketoni, nimeona ameingilia na amepanga kwa njia mzuri sana ya utaratibu. Lamu, nafikiri ripoti ikitokea vile waziri Kindiki amepanga, sioni kama kutakuwa na shida tena, kwa sababu amesema hata ataweka kwa magazeti ile watu wanaleta problem na ile watu wanafund hiyo mambo na nini. Kindiki have saved that life, na mimi namshukuru sana because I was so concerned on that issue, lakini nafikiria rais ameichukua kwa nguvu zaidi na wamepanga na Kindiki, na najua mambo itakuja kupoa. Kwa hivyo watu wa Mpeketoni, I want to promise you that the government is taking action kulingana na statement ya Kindiki. Nikimaliza hiyo kazi yangu ni kuangazia pale ningeona iko tabu, tutafanya namna gani. Ningeomba Rigathi Gachagua, Riggy G, tafadhali tuelewe historia ni ya maana sana. Tulikuwa na matatizo hapo mbeleni kati ya Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake ambaye alikuwa Samoei Arap Ruto ambaye sasa ni president wa nchi ya Kenya. Hatungetaka historia hiyo ya kujibuana ama kukosa kuelewana ikuweko. Na nakumbuka rais mwenyewe akisema hangetaka kama Mungu atambariki achukue kiti, hangetaka kuonekana akifinyilia deputy wake. Lakini naona kuna mambo yanaanza kutokea maangazio, na ningeomba Riggy G, Rigathi Gachagua, you are the deputy. You know the truth is hakuna mtu alichukua Kikuyu ya Central akawapeleka kwa deputy president ndio akuwe president. It was engaged. Engagement ile ilikuweko ni ya President Ruto. He engaged himself so much with Kikuyus kwa milima, wakaelewana, wakatongozana na wakasikizana. Naye yule alikuwako Uhuru Muigai Kenyatta akawa walikuwa na difference na yeye. That's how the politics was. So they supported Ruto kwa kubadilisha siasa ambazo zilikuweko, waone siasa ya wakati huu wako kama kutakuwa na mwelekeo wa njia mzuri. Na pia wakaangazia wakasikia kuna matarajio makubwa ya amani na ya kubadilisha siasa yetu ya Kenya. And that's how watu ya milima walienda na wakaanza kupigia Ruto kura. Kwa hivyo ukweli usemwe, hatuwezi kusema kuna mtu alibeba watu ya Mount Kenya akawapeleka kwa Ruto. No, no, no. Mjue hii siasa mpaka dakika ya mwisho, the president himself appointed Rigathi Gachagua. Na mimi nilikuwa frontline Karen ya hiyo vita. Ilikuwa ni mimi na Ndindi Nyoro, bibi ya Gachagua, na Gachagua na president current now. Tulifanya kesi. Mimi nilikuwa mzee, nilikuwa mtu mzima, mpaka nikalia machozi nikitetea Riggy G na Ndindi Nyoro. We cried. Bibi ya Gachagua alilia mpaka deputy mwenyewe macho yake iliangazia machozi, kwa sababu tulikuwa na mvutano kubwa sana, tutafanya nini? Hatukuchukia Kindiki, lakini tuliona kwa mwelekeo wakati huo ndio tuweze kupata kura zote za milima na tuweze kufunga siasa ambaye ya serikali hiyo ilikuweko kuingia Mount Kenya, tumeiblock.
Na tukafanya namna hiyo na tukamaliza. Na Riggy G anajua hiyo. Mimi ningeomba kuwe na heshima, na ningeomba Deputy President, najua unaheshimu president wako ambaye mnafanya kazi nayo kuwa deputy yake. Mimi ningeomba tusikuwe na maneno ya kurudishania, itajengwa kwa uzito sana na watu wa magazeti na social media. Tafadhali, hakuna kitu iweze kukaliwa chini na izungumziwe. Na pia rais naye naomba sana watu asikubali wagawanyike, kwa sababu what I would tell Riggy G, hata kama kuna mambo ya vile kura ilipigwa, I agree, lakini rais akishachaguliwa, kitu ya kwanza na kitu ya muhimu sana ni kuunganisha nchi. Lazima rais aunganishe nchi. Hawezi enda pahali fulani aseme nyinyi hamkuwa na share kubwa, nyinyi mngekuwa na share kidogo. He is a symbol of unity ya nchi yote ya Kenya. Lazima afanye kazi kila pahali. Pahali alipewa kura, hata kama hatapewa na hawa baadaye, hata kama ni Nyanza ama wapi, he must show anaunganisha. Na vile alisema nakubaliana na rais, hawa watu yote they are taxpayers. It is good kila mtu, na hiyo ndio shida tumekuwa naye Kenya, ya mambo mawili: mambo ya kugawa uchumi wetu, mambo ya pili ni ukabila. Na nimeona rais vile ameipeleka hii mambo ya kuua ukabila, amejaribu sana. I would say he has tried and he is working so hard, kwa sababu ukiangalia kama ile watu wamepewa kazi ya maambassador wale walifanywa reshuffle na nini na nini, I was shocked kuangalia wakitajwa, they are on the face of Kenya. That's when I saw it. It is face of Kenya. You are shocked, hata majina mengine unashindwa ni wa kutoka pande gani. He has tried to balance. Ukiangalia kama mawaziri, he has tried to balance mawaziri. Hiyo ni njia moja ya kuua ukabila. Ile ingine ya kuua ukabila ni hiyo kupeleka kila pahali. Raila alitoa statement about a month or 2, 3 weeks ago, akasema ati sasa pesa zote zinapelekwa Central, maendeleo yanapelekwa Central, haijapelekwa Nyanza. Ruto approved himself that even Nyanza ameweza kuweka investment ya kutosha, na mnajua alizunguka, alianza na Mombasa, ameenda Central, ameenda wapi Murang'a, ameenda Rift Valley, ameenda Western, and he's still going kuunganisha nchi na kuwapea haki yao, ili ile kodi watu wanatolewa waweze kuona hii kodi ina return kwa kila mtu na kila mtu anaguza hizi pesa. I think that is one of the way ya kuunganisha. Na mimi ningeomba watu ya milima, tafadhali msikubali kuingia kwa mtego ya kuwa tutaweza onesha ishara mbaya ama kukosa kuheshimu rais yule aliko mpaka akaweza kutoboa. Kwa hivyo wengine Riggy G, hata watu wetu wa Mount Kenya, tusikubali kuingia mtego. Actually what you should do, get organized more. Ukiangalia watu ya Nyanza, in fact I've seen they are more organized. Hawana mambo ya kuweza kung'ang'ana hao wenyewe. Ukienda Kisumu iko na, ukienda Migori, ukienda pale ingine, they have balanced. Wameweka priorities ya ile vitu wanataka ya kusaidia wananchi ya Kenya. Sasa si hapa tukianza hiyo siasa, wajumbe wanapigana, iko wengine wako pandi, wengine wanazungumzia mambo tofauti, hata mambo ile inaangazia mambo yenu nyinyi wenyewe hamuipangi kwa njia mzuri, kwa kupendana na kuwa pamoja. Wacha tusikue ni nani ako Central, lakini tuwe umoja wetu wa Central, wenyu wa Central, mnaweza kupanga mambo. Rais anawasikia, rais anawapenda, hakuna kitu hajawafanyia na ako tayari kusikiza. Vita ni ya nini? Wengine kama sisi tuna mambo tofauti mingi, lakini tumevumilia. Si kusema you are swimming on the nini or on the sea. No. Also we have a lot of problem we are going through, lakini tunavumilia na hatuwezi kusema pandi ya mapandi hii iko na shida gani. We are there kuvumilia. Riggy G, unajua vile sisi tulifanya kazi, vile tulikutetea, vile tulifanya kazi kubwa. Today Mimi na Ndindi Nyoro ulituweka nje. We have no problem with that. But the priority comes Kenyans. Kenya kwanza, mambo mengine baadaye. Tusikubali watu ya milima kugawanyishwa na tuheshimu rais ambaye yuko. And I want to tell people, muangalie track record ya president huyu. He is in history ambaye amebadilisha mambo ya nchi hii ya Kenya na mwaka moja from 63. Hakuna mtu amebadilisha mambo ya nchi yetu ya Kenya vile ameweza kubadilisha kwa goodness ya sisi wananchi wa Kenya. Many things, tax, nini, tuvumilie, mambo itakuja mzuri. NHSF, nini, ministries, youth affairs, what, education, kuandikisha walimu 56,000, nini, it is in record. Mtu yote hata kama hampendi, tumpe heshima kwa sababu ya ile kiti amekalia na ile kazi anafanya. Huwezi kubarikiwa kulingana na Biblia kama Mungu hajakumwagilia mafuta. You cannot be the president of this country kama Mungu hajakumwagia mafuta. Wananchi wa Kenya 80% inasemekana they are Christian, but to me they are followers, they are not Christian. Nimeona pia wachungaji siku nyingine walikuwa pahali kwa media, nikaona wakizungumza, kulikuwa Catholic, wa PCEA, kulikuwa Anglican, na Muislamu walikuwa hapo. I want to advise you also, I'm not a preacher, but ile mambo mnajua, rais ako na know-how zaidi because of network yake. Tusigongane. Kama mnahubiri kwa njia mzuri kabisa, watu wangekuwa na ile shida wako naye ya kuuana, ya kuua watoto, ya kufanya nini, ya kunywa pombe. If you stick on preaching in a better way, focused, mambo ya nchi mwachie wale wanaweza kuongoza, because nobody in the government dictates the church what to do. So the issue of the church is a bit complicated. You need to understand. Hata mkikuja pamoja mnatuambia tunaenda mbinguni, tunafanya namna hii namna hii, ni sawa, lakini you understand the country na mu understand the constitution. The constitution we have today is above the churches. The constitution is above everybody in Kenya. And that's why ninasema tukizungumzia mambo yote tuangalie barabara ya katiba. Na ninashukuru rais kwa sababu wakati kumekuwa na shida ameweza kutatua mambo ya reli kwenda barabara, mambo ya kuharibu vitu ya watu, mambo ya Azimio, mambo ya nini. Ameangazia mpaka akawaleta pamoja, wakakubali kuna katiba na wakakubali kuna mwelekeo wa bunge, institution ambayo iko kwa katiba, Senate ambaye ikubaliana, tumekubali mambo haya ya mazungumzo yaendelee. I think Rais has done the president has done very well on that. So hata kama ilienda Bomas ikaangazia mambo ingine mingi ambaye haikutakikana, it's good to make people watoe mambo yao yote ile na wanafikiria, hata kama itakuwa consider or not consider, lakini wamepata pahali ya kumwaga, at least nchi iweze kutulia. We are waiting for the report ili tuweze kujenga nchi yetu. Give the president opportunity. Neither unampenda ama humpendi, please give him opportunity, give him nafasi aendeshe. He is going all over na hakuna pahali afanye project. Ile kitu mungekuwa mna challenge hii serikali ni baada ya kuokota hii kodi, muangazie, muangalie inatumiwa kwa njia ya haki. Tunalipa mapesa pesa zetu za ile tumebeba madeni, are we paying in time? Walimu wanalipwa, wafanyikazi wanalipwa, mashule iko na pesa, walimu wale wameandikwa wanapata pesa. These are the things we can challenge if it will not be workable. But for now, you cannot be able to challenge the president because he is doing the right thing. Wacha azunguke aunganishe. And I'll tell you and take it to the bank. Kama hatungepata mtu ya kubadilisha nchi hii the way the president has come, nchi hii ingeangamia, tungekuwa na shida mingi sana. Walikuwa wanasema anakimbia kimbia nje, kimbia kimbia. Yes, uhusiano wa nje na nini na kusimamisha madeni na kuagree kubadilisha terms and the conditions. Kama tungewekwa CRB sisi tukiwa kama nchi, hamjui, mungejua. Nchi kuwekwa CRB, pesa ya deni za nje Ikiwa ni tarehe 2, kama ni tarehe 5, ikipiga cut, no discussion. That money must go. Na tukiingia kwa bad books ya kushindwa kulipa madeni, we are done. So I would urge Riggy G, tunakupenda. Tunapenda watu wa Mount Kenya, tunapenda watu ya Rift Valley, tunapenda watu ya kila pahali. Sisi tukae tukiwa pamoja. Ya mwisho, nimeona kwa media joto kidogo kidogo imeingia, ati nani atarithi Ruto? It's too early. Ama mmekula mmeshiba, pengine mnataka kuanza kutapika. It is too early. Sasa mkianza hiyo, tutapigana vita ya nje ama tutapigana vita ile mnataka kuweka ndani? Creating, huyu ndio mtu yangu, huyu ndio mtu yangu, huyu ndio MP wangu, huyu ndio MCA wangu, huyu ndio governor wangu, ndio sasa nipange mambo yangu ya kuwa president after Ruto. No, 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 please. Mimi ni mzee, naomba tukae kwa amani, tukae kwa njia nzuri. But maybe tutapima tujue hii nyege inakuja ya kufanya mfikirie mambo ya Ruto hata even one year zinatoka wapi? Where? Hii inatoka wapi? Tafadhali, let's be focused. Support the president. Ikifika that hiyo ingine, hakuna mtu amekatazwa. Na mjue watu ya Central, they cannot make a president when they are alone. Watu ya Rift Valley, you cannot make a president when you are alone. We need all other people to show them life, love. Na sisi tuko maofisini tuwafanyie kazi watu, ionekane ukweli. Lakini hata kama kwa maofisini watu wengine hawaoni watu, hawasaidii watu, hata kusikiza peke yake hawasikizi, simu hawachukui, na mnakimbia ati mtakuwa wapi, mtakuwa wapi? Nchi si ya mtu mmoja. This country is bigger than all of us. And Saitoti said that. This country is bigger than all of us. Na ya mwisho niseme, mambo ya UDA, Kenya Kwanza, it is not our time to eat. It is our time to make the country the way the president is doing it. Please, let's build this country and it will be good for all of us. There is enough for all of us, but there is not enough for individual. Can I repeat again? There is enough for all of us, but there is not enough for individual. Kwani hii hamuoni watu wamekuweko historia, wamekuwa na mali, wamekuwa na mambo mengi, wengine wamekufa, zimechukuliwa na raia, zingine imechukuliwa na poachers wale wanangojaga watu wakufe ili waingie ndani, eh? Wanyanyase watoto na pombe na nini, wachukue mali yao. All these things have happened. Why so greedy? That kila kitu ni kama fisi uchukue, ukishiba unaenda kuchimba shimo, uweke ndani ya shimo na ufunike, unaenda mbali, unapitia hapo tena usikie kama inanuka, ndio mwingine asichukue, ndio mwingine asikule. Ukitosheka wacha wengine wakule, tafadhali. Don't be like that vile fisi inafanyaga. Na ujue fisi na mbweha kabla ishibe ndio ichimbe kwa shimo, inakuwaga imeshiba sana mpaka inaenda kuchimba na kutapika hapo. Please let everybody. Hii vitu yote tunang'ang'ana kurudisha nyuma, kuweka hapa nyuma. Let me tell you, your biggest shamba, your biggest shamba ni 4 by 6. That's your biggest shamba. Na ni kidogo sana kwa sababu ukienda huko chini, miaka inakuja miti na mahindi itapandwa juu yako. Yeah, it will be a very fertile land. So msipigane, msifanye mambo yote kama sasa ni kama do or die. Sio do or die. Tumbo yako furahia, Mungu amekuweka afya na ile kitu unakula kwa tumbo yako. Hii mambo ingine, let's go slowly. Tuheshimiane na tukue, we are talking on the same level, kufikiria maskini, mambo ya health, mambo ya nini, mambo ya agriculture. Tuangalie mambo yote, tuangalie itakuwa namna gani ili tuweze kuwa pamoja. Mimi naomba wananchi wa Kenya, hasa Rift Valley, tuweke amani. Central mweke amani, kwa sababu nyinyi mkiharibika, nchi yote inaanza kuchafuka kila pahali yote, na wengine wote wanawaangalia. Msifikirie vile mko na unajua kwa serikali mnapendwa na kila mtu. No, mtapendwa mkifanya haki kwa kila mtu.